Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na pumzi ya kuendelea kuishi. Lakini nitoe pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuridhia kwake na kuleta mabadiliko ya sheria na kurudisha Tume ya Mipango, lakini kipekee kwa kuchukua muda mfupi sana akaunda wizara ambayo ndio hii leo tunajadili hotuba yake leo ya mipango na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, naomba pia nimpongeze waziri mwenye dhamana Profesa Kitila Mkumbo. Huyu ni mwanazuoni mahiri ambaye hatuna wasiwasi naye, lakini timu ambayo Mheshimiwa Rais amesaidia kuiunda kwenda kusimamia eneo hili la mipango na uwekezaji imejaa watu mahiri. Hatuna wasiwasi na utendaji wa Katibu Mkuu Tausi Kida. Hatuna wasiwasi na katibu wa tume ndugu yetu Lawrence Mafuru, lakini hatuna wasiwasi na ndugu Nehemia Mchechu ambaye ni msajili wa hazina. Mheshimiwa Spika, wizara hii ina jukumu pia la kutizama dira ya maendeleo ya taifa letu na miongozo yote. Ningependa leo nishauri maeneo machache haswa kwenye upande wa sera. Na nitagusia kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la kilimo kidogo, lakini pia nitagusia kwenye ardhi. Sera yetu ya elimu ambayo imehuishwa hivi karibuni bado inahitaji kufanyiwa maboresho zaidi, na haswa iwe na mkakati wa kuhakikisha kwamba yote yaliyoingia katika sera basi yanakwenda kutekelezeka. Kwa sababu sera tunapozungumza elimu tunazungumza rasilimali watu. Hapa ndipo ambapo tunaandaa rasilimali watu ambao watakwenda kuwa watumishi wa maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na sera ambayo inaweza ikazalisha Watanzania ambao watakuja kuwa wazalishaji wazuri kwenye taifa hili ambalo sasa hivi vijana ni wengi zaidi kuliko makundi mengine, kwa maana vijana ni ndio nguvu kazi ya taifa. Sasa ni muhimu sana tukaiwezesha kwa kuipatia elimu na maarifa ya kutosha. Lakini jambo mahususi ambalo nataka nilishauri hapa ni kuona kwamba bado tunazalisha sana watumishi katika kada ya ualimu, ambayo kada hii imeshakuwa iko saturated, haiwezi tena ni wengi sana wako mtaani ambao hawajaajiriwa, lakini bado vyuo vyetu vinaendelea kuzalisha tena walimu. Kwa hiyo tunaiomba sasa wizara hii ya mipango ilitizame hili jambo kwa mapana, kwamba kuna vyuo 35 vya serikali ambavyo traditional hivi vinazalisha walimu na wa ngazi ya certificate na ngazi ya diploma. Je, kuna umuhimu wa kuendelea kuzalisha kwa wingi tena katika ngazi ya degree? Kuna umuhimu wa chuo kama chuo cha kilimo SUA kuwa na udahili wa wanafunzi wa kwenda wa ualimu? Hili ni lazima tulitizame. Mimi nadhani ni vizuri mipango ikatuelekeza tuwe na wanafunzi wengi katika ngazi ya degree ama katika ngazi ya diploma kwenye vyuo vya aina ya DIT, chuo cha taasisi ya teknolojia. Huku ndio tuwe na wanafunzi wengi ambao hata baadaye hawatatusumbua kulazimika kuwatafutia ajira, kwa sababu wanaweza wakajiajiri wenyewe kulingana na maarifa ambayo watapata kupitia vyuo hivyo. Kwa hiyo tume hii tusaidie kwamba tumetoka kwenye sensa. Sensa inatupa projection ya idadi ya watu baada ya muda fulani. Kwa hiyo lazima tujue pia kwamba leo baada ya miaka 5 tutahitaji walimu wangapi. Kwa hiyo idadi hiyo ndio tujue tutazalisha kiasi gani cha walimu ili waweze kwenda kuziba hilo pengo ambalo tunakusudia. Lakini tukiendelea kuwazalisha halafu hatuna ajira na hawana shughuli mbadala watakazo kuja kufanya, hiyo inakuwa ni tunaharibu hiyo rasilimali watu. Jambo la pili ni rasilimali ya ardhi. Sera yetu ya ardhi ni ya mwaka 1995. Sitaki kuamini kwamba imepitwa na wakati, lakini imepitwa na wakati. Japo bado tunaaminishwa kwamba sera yetu ya ardhi ni sera bora ambayo nchi nyingine zinakuja kujifunza. Lakini hebu tuambiane ukweli, haya matatizo ambayo tunayaona waziri wa ardhi anahangaika nayo kila siku, Bado sitaki kuamini kwamba sera yetu ni bora. Ni lazima hili nalo tulitizame, kwa sababu tunapozungumza uwekezaji wowote utafanyika juu ya ardhi. Kama ardhi yetu mpaka leo haijapimwa, tuko ndani ya miaka 60 ya uhuru, tuko chini ya 50% ya ardhi yote iliyopimwa, maana yake bado tuna tatizo. Tungependa kuona mipango ya matumizi bora ya ardhi, ardhi ipimwe haswa vijijini ambako ndio kwenye migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini ndiko ambako sasa uwekezaji unaelekea huko, kwa sababu tunaelekea kwenda kuwekeza kwenye eneo la kilimo. Kwa hiyo nitoe wito kwamba ili tuendelee, tunahitaji watu, tunahitaji ardhi, tunahitaji siasa safi ambazo ndio hizi sera tunazozungumza, lakini mwisho wa siku tunahitaji good governance. Tunapokuwa na good governance, maana yake tunaondoka sasa kwenye haya matatizo ya migogoro ya ardhi isiyokwisha kila mara. Ni vyema sasa eneo hilo nalo mipango ikalitizama kwa mapana marefu kwa ajili ya kulinda uwekezaji, na hatutarajii kwamba tuwe na wawekezaji ambao pia wanakumbana na kadhia hii ya umilikaji wa ardhi. Eneo lingine ni kwenye kilimo. Nimetizama hapa sera ya kilimo ni ya mwaka 2020, ni 2012. Hawa wamejitahidi, iko ni current sana. Lakini tunawaomba sasa wawe na master plan, mkakati mahususi wa kusukuma ajenda za kilimo. Na miongoni mwa mikakati hiyo iwe sasa kukiweka kilimo katika umwagiliaji. Waheshimiwa wabunge, tutakubaliana hapa. Hizi mvua ambazo tunaendelea kuhangaika nazo zimeharibu miundombinu ya barabara, miundombinu ya majengo na kadhalika. Lakini tungekuwa na sera madhubuti katika eneo zima la umwagiliaji, maana yake ya kuvuna hata haya maji ya mvua, inawezekana mwezi wa 7 wa 8 tukajikuta tuko kwenye kiangazi ambacho tunahitaji maji ambayo leo maji yamekuwa ni adha kwa wananchi. Kwa hiyo niombe sana, mpaka sasa hivi tuna 2% tu ya ardhi yetu ambayo inatumika katika kilimo ndio iko katika umwagiliaji. Ni asilimia ndogo sana. Miaka 60 ya uhuru tunazungumza 2%. Ni vyema sana tukawekeza hapa, tukawa na mipango ya muda mrefu kwenye tume ya umwagiliaji, tukaiwezesha tuwe na mpango endelevu angalau wa miaka mitano mitano kuhakikisha kwamba tunaongeza eneo la umwagiliaji. Na kwenye kuongeza eneo ni lazima tuangalie pia uwezekano wa kutumia maji ya katika maziwa yetu. Tunalo ziwa Victoria, tumechukua maji kwa ajili ya shughuli za maji ya matumizi ya majumbani. Sio dhambi na maji ya Victoria na yenyewe tukayabadilisha matumizi tukayapeleka kwenye shughuli za kilimo. Sio dhambi tukayafanya maji ya ziwa Victoria yakatumika kwenye shughuli za ufugaji. Lakini hali kadhalika kwenye ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika linazunguka karibia mikoa mitatu. Itakuwa ni ajabu sana kwamba na mikoa hii nayo tutasubiri mpaka mvua za vuli na masika ndio twende tukalime. Tutumie maji ya ziwa Tanganyika kwa ajili ya shughuli za kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Kitila, kuna jukumu kubwa sana la kufanya, kwa sababu hili tatizo kubwa la ajira ambalo tunalizungumza ni kwa sababu hatujaweka mipango yetu vizuri. Tuweke mipango yetu katika ardhi, tuweke mipango yetu katika kilimo. Huku kukiwa kumeimarika, hatutaona Mtanzania anazunguka na bahasha kutafuta ajira, kwa sababu tayari wanaweza wakajiajiri kupitia kilimo. Na hatutaki kiwe kilimo hiki cha kutangatanga cha ambacho hakiaminiki. Tunataka kilimo kinachoaminika, na ndio maana tunasisitiza kabisa kwamba kiwe ni kilimo ambacho tutengeneze mipango katika eneo zima la umwagiliaji, lakini hata kuihusisha pia sekta binafsi katika eneo zima la kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Sio dhambi kama kuna watu wenye uwezo wa kuweza kuwekeza katika eneo hili la kilimo kwa maana ya kujenga miundombinu. Naamini Watanzania wapo tayari kabisa kulipia kama ni kwa gharama ambazo zinaeleweka, lakini pia hata kuifanya tume ya umwagiliaji kuwa ni wakala. Tunazo wakala TARURA, tunazo RUWASA zinafanya kazi zinazofanana na hiyo. Kwa nini hii tume ya umwagiliaji tusiifanye kuwa ni wakala na ikafanya kazi hii na kuhakikisha kwamba wakati wote wananchi wanaweza wakapata ardhi ya kutosha na wakalima kilimo kwa msimu mzima wa mwaka? Eneo la mwisho.
Ambalo ningetaka kuchangia ni swala zima la uwekezaji. Katibu mkuu wa chama alivyokuwa Mbarali juzi ameagiza shamba lile la Mbarali lipewe kwa wananchi. Tunaiomba serikali ipokee agizo hili kwa sababu tunajua kule kuna shida. Pokeeni agizo hili, lakini mhakikishe mnalinda maslahi ya mwekezaji. Lakini eneo lile ambalo halitumiki basi wananchi wapewe ili waweze kujikimu na kuendesha maisha yao, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba uwepo wa mashamba yale ya Mbarali umesaidia kwa kiasi kikubwa sana sisi kama taifa kupunguza kuagiza mchele kutoka nje, na sasa hivi mchele wetu pia unaweza ukapenya katika mipaka mingine kwa sababu tunazalisha mchele ambao ni mzuri sana. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema maneno hayo, ninakushukuru sana, asante sana kwa nafasi.